Huko Sudani Kusini. Mapigano yamesababisha vifo vya watu 56 wakati wa vurugu za siku 4 katika jimbo la Jonglei mashariki mwa Sudani baada ya vijana kutoka jamii ya Nunya kushambulia kabila lingine, afisa wa eneo hilo alisema, huku Nunya ikijumuisha watoto wengi wameuawa. Eneo la Sudani Kusini ambalo lilipata uhuru kutoka kwa Sudani mwaka 2011 limekuwa likikumbwa na vita vya umwagaji damu na mapigano ya ng'ombe na ardhi kwa miongo kadhaa. Vijana wa Nunya wanajiamini walianza kushambulia jamii ya Munya mnamo Disemba 24 katika kaunti ya Galmu, kaunti ya Lukongole, alisema Abraham Kaleng, afisa serikali katika eneo la utawala la Greater Pibor. Serikali imesimamia kusaidia jamii lakini mapigano bado yanaendelea, Kaleng aliambia shirika la habari Reuters. Alisema 51 kati ya waliouawa walikuwa washambuliaji wa Nunya na walinzi watano pekee wa Mula wameuawa. Wiki iliyopita ujumbe wa kulinda amani Umoja wa Mataifa UNMISS ilisema vijana wa Nunya walijiamini walikuwa wakihamasishwa kabla ya uvamizi unawezekana dhidi ya Muna. UNMISS ilisema wanafuatilia kuongezeka kwa mvutano wa ghasia na imeamrisha doria ndani ya karibu maeneo yote nchi nzima. Ni taarifa kutoka huko Sudani Kusini. Hatimaye mapigano yamesababisha vifo vya watu 56 wakati wa vurugu za siku 4 katika jimbo la Jonglei mashariki mwa Sudani Kusini baada ya vijana kutoka jamii ya Nunya kushambulia kabila jingine, afisa eneo hilo alisema, huku Nunya akijumuisha wengi waliouawa ni vijana. Na taarifa kutoka huko nchini Urusi, tahadhari ya uvamizi wa anga imetolewa kote Ukraine, huku wimbi jipya la Urusi likishambulia miji kadhaa mikubwa. Mshauri wa Rais Zelensky Levensky aliandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba zaidi ya makombora 100 yamerushwa kuelekea miji ya Ukraine kwa mawimbi kadhaa. Angalau milipuko miwili ilisikika katika mji mkuu wa Kiev, lakini haikufahamika ikiwa ilisababishwa na mashambulizi ya makombora ya ulinzi wa anga. Milipuko pia ilisikika katika miji ya Kharkiv, Odessa na Zagreb. Kiongozi wa eneo la Odessa, Maxim Malenko, amezungumzia shambulio kubwa kombora dhidi ya Ukraine. Bwana Malenko aliwataka raia kutafuta makazi na kusema ulinzi wa anga nchi nzima unafanywa kazi ya makumi masaa 24. Mashambulizi ya Urusi yamepiga Ukraine katika wimbi la wiki kadhaa zilizopita na kusababisha kukatika katika kwa umeme mara kwa mara. Mashambulizi ya hivi karibuni tayari yamesababisha kukatwa kwa umeme huko Odessa. Dnipropetrovsk zimeletwa kutokana na tishio la mashambulizi ya makombora ili kuepuka uharibifu mkubwa ikiwa adui ataweza kugonga vituo vya nishati. Msambazaji wa nishati DTEK aliandika hivyo. Oleksiy Viktor, mkuu wa utawala wa kijeshi katika miji ya kati ya Kryvyi Rih, alisema makombora hayo yamerushwa kutoka meli ya ndege ya Urusi kutoka Bahari Nyeusi. Aliongeza kuwa umeme katika jiji hilo umezimika mahali pote. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane wakati mwingine. Shukrani sana.